Jaribu tena baadaye. The number you're calling is not
Basi mwenyewe haipatikani, afu huku ujue huku kijijini nitaishije mimi huku bila kupokelewa na mtu yoyote? Ah, sijui nitaishije huku kijijini, sema nitajua. Odi. Odi.
Vipi mjomba?
Da, wangu mimi nina shida, ila naomba tuongee, tukae sehemu kidogo.
Twende pale tukaongee.
Mwanangu, mimi nina shida. Mimi nimetoka zangu huko mjini. Sasa nimekuja huku kwa nani? Kwa kakaangu huku kijijini. Si unajua mimi kijijini huku nilikuja muda sana. Kwa hiyo yani mpaka nyumba nimesahau. Kwa sasa kufika huku nampigia simu kakaangu, simu haipatikani. Na mimi kwake si ndio unajua nimekuja muda huku, kwa hiyo sasa hivi nimepasahau sipajui. Kwa hiyo sasa ndio muda naona muda umezidi kwenda. Kwa hiyo mimi nimekuja kuomba hapa hifadhi kama nikae kwa usiku mmoja tu. Kesho ikifika kesho nini nitamtafuta kakaangu tena.
Mimi mwenyeji katika huu mji. Kaka yako unamjua?
Kakaangu ndio namjua. Jina yake anaitwa Hasani.
Anaitwa nani? Wakina Hasani mimi najua wengi hapa mtaani. Kuna Hasani Chukio, Chukuku. Kwa hiyo wewe kaka yako siwezi kujua Hasani gani, maana Hasani Matombo aka kule chini, Hasani Mkwawa, wapo wengi. Leo utakaa hapa asubuhi utaondoka, tuende ndani.
Basi mimi nashukuru.
Habari yako kiongozi?
Sawa tu kwema.
Kwema, naona unapitia pitia hapo.
Eh, napitia pitia tu.
Uchaguzi ndo unakaribia hapo.
Eh, uchaguzi lazima ukaribia hapa.
Mgombea mwenza unamwangalia mambo yake.
Eh.
Sawa mwenyekiti, nimekuja hapa bwana na shida. Nimeweza kupotelewa na mdogo wangu. Hii siku ya tatu ninavyokuambia. Sasa hivi likizo, si unajua amefunga shule.
Eh.
Tukarudi huku sasa hadi siku ya tatu mwenyekiti anapokuambia hajafika nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie. Ah, bwana yeye hapa bwana.
Ah, sawa sawa kijana.
Ah.
Hilo siku moja tu mdogo wako ataonekana.
Ah.
Wewe usijali.
Na anaitwa Ndasu mwenyewe anaitwa Ndasu.
Sawa sawa.
Katoka Migoroshini huko da.
Sawa, haina shida.
Ah, sawa sawa.
Tamtafuta.
Sawa.
Sawa sawa.
Hapo mbona upo kwako afu unajiogopa ogopa kama mwizi?
Usiogope kitu chochote mwanangu.
Baridi mwanangu, ila mimi nilikuwa nataka ninywe maji mtaani kwako hapa, maanake nina kiu, nilikuwa naenda zangu huko chini. Kiu kimenianzia hapa hapa kwako.
Shida si maji mwanangu. Subiria mimi nikakupatie. So.
Huyu mwanangu vipi, mbona simuelewi, sijui kapatwa na nini yani. Sijui kuna tatizo gani limemkuta, maanake haeleweki tangu nije yani hapa.
Ah, vipi mwanangu George?
Vipi hapo mwanangu sambamba?
Ah, fresh tu. Vipi pilika pilika?
Poa nini? Pilika safi.
Oh, kuna kitu mwanangu nataka nikwambie kwanza sasa tukatulie pale chini kidogo.
Mwanangu nipe stori za hapa mkitani mwanangu.
Sasa mwanangu alionikuta jana, kuna mtu kaja kunifanya kuomba msaada. Unajua sasa hivi sio kuaminiana.
Sasa hivi sio kuaminiana kabisa.
Kwa hiyo mimi sikumpa msaada nikamfukuza pale. Ila alitia sura huruma. Nikasema hapa anaweza akafia ndani kwangu ikawa shughuli. Kwa hiyo mimi nikamfukuza, sikumpa msaada.
Mwanangu usingemsaidia tu.
Ah, we akinifia ndani mwanangu.
Wewe tu ungemsaidia.
So sasa hivi kuaminiana baba.
Ungemsaidia tu mwanangu.
Ah, sema nini nashapita tena.
Nione kwanza. Jitu zima ovyo. Aya, viatu ulikuwa unapeleka wapi? Ah, ulikuwa unapeleka wapi viatu? Ah, subiri, ulikuwa unapeleka wapi viatu? Kwa hiyo umetoka huko umetoa miguu kama miti ya genge umekuja kwangu uchukue viatu. Lione kwanza limekuja kuchungulia maji nimelimwagia nyumba.